Kutumikia taifa kwa njia zote. Huenda wazazi wakalazimika kuubeba mzigo wa ada za usajili wa mitihani ya kitaifa iwapo pendekezo la bunge la kuondoa ruzuku ya serikali iliyokuwepo awali litaidhinishwa ili wazazi walipie sehemu ya ada hizo. Inaarifiwa kuwa iwapo pendekezo hilo litaidhinishwa, Wizara ya Elimu itaokoa takriban shilingi bilioni 91.8 ambazo zitatumika katika masuala mengine muhimu ya elimu. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Mzigo wa kifedha wa ada za usajili wa mitihani wa KCSE huenda ukaangukia wazazi, huku bunge likipendekeza kuondolewa kwa ruzuku iliyokuwepo baada ya kuanzishwa mwaka wa 2016 kuwapa afueni wanafunzi hasa kutoka familia zenye uwezo hafifu wa kifedha kutokosa fursa ya kujisajili kwa ajili ya mtihani huo. Bunge linazingatia kuondoa kiwango cha ruzuku hiyo ya ada za usajili wa mtihani wa KCSE na kupendekeza mfumo ambapo wazazi watahitajika kugharamia sehemu ya ada hizo. Pendekezo hili litakuwa kikomo cha ruzuku ya miaka 10 ambayo lilianzishwa na waziri wa elimu wa zamani Fred Matiang'i. Wakati huo, Wizara ya Elimu ilieleza kuwa gharama ya usajili wa mtihani ilikuwa mzigo mkubwa kwa familia maskini na iliwanyima baadhi ya wanafunzi fursa ya kujisajili ili kufanya mtihani wa KCSE. Kwa sasa ada ya usajili ni shilingi 7,200 kwa kila mwanafunzi, ikimaanisha kuwa gharama hiyo itagawanyika kati ya wazazi na serikali. Hata hivyo, pendekezo hilo halijaeleza jinsi ugavi wa gharama hiyo utafanyika. Hii ina maana kuwa bado haijabainika kiasi ambacho wazazi watahitajika kulipa na kiasi ambacho serikali italipia. Hatua hii inalenga kushughulikia pengo linaloongezeka la ufadhili katika sekta ya elimu ambalo linakadiriwa kuwa shilingi 91.8 kwa mwaka wa kifedha wa 2024 hadi 2025. Ikiidhinishwa, mabadiliko haya yanaweza saidia kuelekeza upya shilingi bilioni 5 kila mwaka katika mahitaji mengine muhimu ya elimu. Serikali inasema kuwa ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaojiandikisha kwa mitihani ni changamoto kuu katika kudumisha ufadhili wa fedha za usajili wa mitihani kwa 100%. Ann Musungu, KTN, Nairobi.